Tunapozungumzia mapungufu ya katiba ya sasa, la kwanza kubwa ni kwamba haijaweka utaratibu wa kuifanya iheshimiwe. Kwa haiheshimiwi kwa sababu hakuna mechanisms kwenye katiba yenyewe ya kuhakikisha kwamba inaheshimiwa. Kwa mfano, katiba yetu hairuhusu matumizi mabaya ya madaraka, iwe na rais au na mtu mwingine yeyote. Hairuhusu rais aibe pesa za umma kama alivyofanya Mkapa kwa mujibu wa kitabu chake. Lakini kwa kuweka kinga dhidi ya mashtaka, kinga ya mashtaka dhidi ya rais, inaweka mwanya unaohakikisha kwamba rais akikosea, asipoheshimu katiba, hakuna consequences, hakuna namna ya kumfanya chochote. Kwa hiyo upungufu hapa ni kwamba katiba imeweka kinga ya mashtaka dhidi ya rais. Tukitaka katiba mpya iheshimiwe, cha kwanza ni kuondoa kinga ya mashtaka dhidi ya rais ili akikosea aweze kushtakiwa. Atafikiria mara mbili kabla hajaidhinisha wizi wa mapesa ya umma kama ambavyo wamekuwa wanaidhinisha miaka yote hii. Kwa hiyo katiba mpya narudia tena, ni katiba mpya endapo tu itabadilisha mambo makuu ya katiba hii, itakapotengeneza mifumo. Kwa mfano nimesema huo wa rais kufanya nini, wa rais kushtakiwa, kuondoa kinga dhidi ya kinga ya mashtaka dhidi ya rais. Ukimwondolea rais kinga, maana yake ni kwamba watu wengine wote walioko chini ya rais, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa taasisi za umma kama NSSF, mashirika ya umma kama TANESCO na kadhalika na kadhalika, watafahamu kwamba kama rais hana kinga, na wao hawana kinga. Kwa sababu sasa hivi utaratibu wa sasa wa katiba ni kwamba kwa sababu rais hagusiki, wateule wake wote hawagusiki. It follows kwamba mpaka rais aamue wateule hao washughulikiwe. Unanifahamu? Katiba mpya inatengeneza bunge imara.
Ndio,
Bunge imara maana yake ni nini? Bunge la Afrika ya Kusini, kwa katiba ya Afrika ya Kusini, rais anaweza kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye na bunge. Kwa rais wa Afrika ya Kusini anawajibika kwa bunge. Na moja ya sababu ambazo zimefanya ANC wameondoa marais wawili kabla hawajamaliza vipindi vyao, Zuma na yule wa kwanza nani, Mbeki, Thabo Mbeki, ni kwa sababu walikuwa wanahojiwa sana bungeni, wanatakiwa wakapigiwe kura ya wanajadiliwa bungeni. Utaratibu wetu wa sasa wa kikatiba, rais hawajibiki bungeni actually. Ule utaratibu wa impeachment hautekelezeki mahali popote. Unanifahamu? Kwa unapozungumza katiba mpya itengeneze mechanism.
ndio.
Sasa hivi tunaambiwa bunge lina mamlaka ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, lakini waziri mkuu sio kiongozi mkuu wa serikali. Kiongozi mkuu wa serikali ni rais, ndiye mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri kazi yake ni kumshauri rais, anayefanya maamuzi ni rais, ila hawajibiki bungeni. Unanifahamu? Kwa hiyo katiba mpya itatengeneza mechanisms za uwajibikaji. Hizo mechanisms zitawezesha awajibike akikosea.
Na kwa hiyo kutakuwa na possibility ya kufanya nini? Ya kuheshimu sheria. Kwa utaratibu wa sasa hivi, kesi zote zinazohusu ufisadi, wanaofanya ufisadi ni watu wa serikali. Mwanakijiji hawezi akafanya makosa haya tunayozungumza ya mabilioni ya pesa. Haya ni makosa yanayofanywa na maraisi. Ndio maana ya EPA, ndio maana ya Tegeta Escrow, ndio maana ya Richmond, na yanafanywa na mawaziri na watu wakubwa. Sheria ya sasa inasema huwezi ukawashtaki hawa watu wakubwa mpaka kwanza mwanasheria mkuu au DPP atoe ridhaa. DPP anateuliwa na nani? Na rais. Anayemwondoa madarakani ni nani? Rais. Kwa DPP kabla hajaamua waziri ashtakiwe, anaangalia rais amekunja ndita au ana nini? Ana nod, anatingisha kichwa kukubali. Matokeo yake ni kwamba hakuna uwajibikaji kabisa. Kwa tunapozungumza katiba mpya itaheshimika namna gani, tunazungumza kwamba itakuwa na utaratibu tofauti na wa sasa. Dhaifu kubwa la katiba ya sasa ni kwamba imeweka ulinzi kwa wafanya makosa everywhere. Everywhere. Kwa mfano, nikupe mfano.
Ndio.
Ni kosa kwa mfano, rais, mojawapo ya makosa ambayo yana nini? Ndio makosa yanayotengeneza grounds za impeachment za rais kushtakiwa na bunge. Rais kukiuka masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Lakini ile secretariat ya maadili ya viongozi wa umma haina mamlaka ya kumchunguza rais. Kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti wa tume ya maadili na mtendaji mkuu wa secretariat ya maadili ni wateule wa rais. Hawana security of tenure, hawana ulinzi wa ajira zao. Wanateuliwa na rais, wanaweza kuondolewa na rais wakati wowote. Sasa wanawezaje wakamchunguza rais ili patikane hoja ya bunge kumshtaki rais na kumuondoa madarakani kwa by way of impeachment? Kwa hiyo sasa tunapozungumza katiba mpya itaheshimikaje? Kuhakikisha kwamba hizi taasisi za uwajibikaji kama Secretariat ya Maadili, Tume ya Haki za Binadamu, Tume ya Haki za Binadamu vile vile haina mamlaka ya kumchunguza rais. Hizi tume zikiwa huru na zikaondolewa hivi vifungo vya kumshtaki, vya kumchunguza rais, hakuna kinga ya mashtaka, itakuwa then possible akikosea anajua kwamba nitashughulikiwa. Heshima inatokana na fakti kwamba watajua tukikosea tutashughulikiwa. Sasa hivi wanajua hata nifanyeje hakuna madhara. Ukiwa waziri, madhara tu yatatokea kama rais hajafanya nini, hajaridhia na dili zetu. Dili zinaanzia Ikulu. Haya mamiradi makubwa yote haya ni dili zinaanzia Ikulu. Ndio maana huwezi ukajadili mambo ya NSSF bungeni kama ambavyo ameeleza nini, ameeleza mheshimiwa nani, Mheshimiwa Ruge. Ni dili ambazo zina baraka za Ikulu, na kwa sababu zina baraka za Ikulu huwezi ukawagusa mahali popote. Na namna ya kuhakikisha kwamba hakuna tena baraka za Ikulu ni kuhakikisha kwamba Ikulu haina kinga ya mashtaka, na vile vile inawajibika kwa rais, I mean kwa bunge. Kama rais anataka aendelee kuwa mkuu wa serikali, serikali huwa inawajibika bungeni. Kwa lazima awajibike bungeni na aweze kupigiwa kura ya kutokuwa na imani kama ilivyo kwa katiba ya Afrika Kusini. Sasa hiyo inahitaji katiba mpya. Bila katiba mpya haiwezekani. Kama nimeeleweka.
Ndio, umeeleweka.
Kuhusiana na katiba mpya, Wakikataa inawezekana tufanyeje? Watu wanadhani kwamba katiba mpya tutaipewa kwenye kisahani cha fedha, tutaipigania. Kama kweli tunaitaka, tutaipigania, tutawalazimisha wakubali. Kama hatuwezi kuwalazimisha, haitapatikana. Katiba mpya kama ni mpya kweli, haipatikani bila presha ya umma. Haipatikani kwa kuiomba. Samia hatawapa kwa kuiomba, CCM hawatawapa kwa kuiomba, kwa sababu katiba mpya huwa haipatikani kwa kuiomba, huwa inapatikana kwa kuidai na kwa kuipigania. Mkichukia vya kutosha na mambo yanayofanyika, mtaipata, mtaipigania. Msipochukia vya kutosha, mtaendelea kuiomba na kuiomba haitapatikana. Huwa haziji kwa maombi, zinakuja kwa hasira na kwa kujenga presha ya umma dhidi ya walioko madarakani. Hilo ndio somo la Kenya, hilo ndio somo la nchi zingine zote ambazo zimetengeneza katiba za kidemokrasia. Kulikuwa na swali la tatu, shangazi.
Nilikuwa hiyo ya ulishaijibu hiyo ya kuwajibisha marais, kwamba kama kutakuwa na, yani wanawajibishwa vipi kati ya hiyo kwenye hiyo au marais wanaoingia kila wakati wanabadilisha mikataba, wakatoa hiyo ya bago.
Uliuliza swali lilikuwa ni kinyume cha sheria au la?
Yes, kuna sheria ambayo inawadhibiti ama la?
Hakuna. Hakuna. Na hakuna kwa sababu ni hivi, ndugu zangu. Katika sifa kuu za mfumo wetu wa kikatiba na kisheria ni vast discretionary powers za rais na watendaji wa serikali. Mamlaka makubwa ambayo hayajawekewa vizingiti ya kiutendaji. Katiba inasema na sheria zinasema, unakuta katiba inasema au sheria, endapo rais ataona inafaa, endapo waziri ataona inafaa, endapo tume itaridhika, endapo tume itaamua, endapo rais ataamua. Hiyo language kwenye sheria ni language ya discretion, ni language ya nini? Ya mapenzi ya rais. Unanifahamu? Sasa mambo maamuzi ya mambo mengi katika utaratibu wetu wa kikatiba na kisheria ni discretionary, ni maamuzi yanayotokana na mapenzi ya rais.
Ndio.
Kwa rais anaye wanaona, in fact wanaona utii kwa katiba na sheria ni discretionary, ni mapenzi ya rais kuamua anaheshimu katiba au la, ili kuhakikisha kwamba itakuwa katiba mpya. Kwa nini itadili na hii vast discretion? Lazima katiba kwenye masuala yanayohusu mamlaka ya rais au watendaji wake au watendaji wa serikali na taasisi za serikali, lazima discretionary powers zidhibitiwe. Kwa mfano, wapeni mfano wa baadhi ya mapendekezo mazuri ya nini ya tume ya Warioba kuhusiana na this particular matter, ila kudhibiti discretionary power. Tume ya Warioba ilipendekeza kwenye rasimu kwamba rais anapofanya maamuzi lazima apokee ushauri. Katiba ya sasa inasema rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote. Warioba anapendekeza rais lazima afuate ushauri. Pale anapoacha kufuata ushauri wa wale wanaotakiwa kumshauri, lazima atoe sababu kwa maandishi. Hayo maneno peke yake ni maneno muhimu sana. Manake ni kwamba rais hawezi akafanya anavyotaka. Sasa hivi anaweza, kwa katiba ya sasa anaweza, kwa sababu kila kitu ni mapenzi yake. Lakini the moment katiba ikisema lazima afuate ushauri, itabidi aseme nimefanya hivi kwa sababu nimeshauriwa kufanya hivi. Asipokubaliana na ushauri, anatoa sababu. Maana yake ni kwamba akifanya makosa baada ya kuwa ameshauriwa vinginevyo, kwa sababu ametoa sababu kwa maandishi, anashughulikiwa. Kutakuwa na grounds za kusema wewe ulishauriwa usifanye hivi, ukakataa kwa sababu hizi. Hizi sababu zimetupelekea tumeingia hasara ya matrilioni ya shilingi. Unashughulikiwa. Unanifahamu? Kwa mapendekezo ya Warioba yalifanya nini on this particular subject? Yalikuwa yana nini? Yana nia na yatakuwa na effect ya kupunguza huo uhuru usiokuwa na mipaka wa rais kufanya maamuzi anavyoona yeye inafaa. Mapendekezo mengine ya tume ya Warioba ambayo yana limit hizi discretionary powers za rais, pale ambapo Warioba na timu yake wanapendekeza rais anapofanya maamuzi, kama anateua kwa mfano, lazima uteuzi wake upate ridhaa. Kwa hiyo zile kupata ridhaa ni namna ya accountability. Mamlaka ya bunge ya kuconfirm wateule yamekuwa ni very effective katika nchi za kidemokrasia. Tunaona Kenya kwa sasa hivi bunge la Kenya limekuwa linafanya nini? Linafanya confirmation ya wateule wa Rais Ruto, wanalizwa kila siku. Kuna moja jana ujuzi ambaye wewe hufai, huyu hafai.
Kweli. Ndio.
Kwa the fact kwamba una mamlaka, bunge limepewa power za kuconfirm teuzi za rais, rais anakuwa anafikiria nikimpeleka huyu na mawaa yake atapita? Manake akienda kule ataanikwa hadharani, alafu rais utaambiwa, we rais unatuleteaje mtu wa ovyo namna hii? Unanifahamu? Sasa yote haya yanatakiwa yawe kwenye katiba mpya.
Ndio.
Yasipokuwa kwenye katiba mpya, hiyo ni katiba mpya kwa jina tu.
Kuna additional question hapa ambapo inasema uchaguzi ni mkataba baina ya wananchi na serikali. Je, tuna nafasi ya kuisubiri serikali hii imalize muda wake badala ya kuingia kwenye uchaguzi tutengeneze katiba mpya? Kwa nini hili lisifanyike kabla ya 2025? Yaani yeye bado yuko kwenye ile argument kwamba mpaka tupate bunge sahihi ndo ipitishe katiba mpya version yoyote. Sasa nasema je, hili haliwezi kweli kufanyika kabla ya 2025 hata kabla ya uchaguzi ya kupata katiba mpya?
Kwanza kabisa,
Ndio.
katiba mpya huwa haitengenezwi na bunge lililopo.
Au kupitishwa au kuidhinishwa, haitakiwi kuidhinishwa na bunge.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa kikosi kazi silisema kwamba lazima sijui idhinishwe.
Nisikilize shangazi. Kikosi kazi ni wapambe wa Samia na CCM yake na washirika na vibaraka wao.
Tafuta kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama unayo. Kama yeyote,
Itabidi nitafute the right version. Sina right version, nimeona. Ehe.
whatever version you have, tafuta katika maswala yote yanayohusu bunge na utaratibu wa utungaji wa sheria, uone kama kwa katiba ya sasa bunge lina mamlaka ya kutunga katiba mpya. Uone kama haipo, haipo,
Sidhani kama nitaikuta. Wala kuidhinisha kwamba sijui kuidhinisha katiba.
haijawahi kusikiliza, haijawahi kuwepo katika historia yetu. Hatujawahi kuwa na katiba ambayo imelipa bunge mamlaka ya kutunga katiba mpya. Bunge lina mamlaka inaitwa mamlaka ya kikatiba, constituent powers. Mamlaka ya bunge hiyo, hizo constituent powers ni powers za kuamend the constitution, kuamend,
Kurekebisha.
kurekebisha, sio kutengeneza katiba mpya. Narudia tena, hakujawahi kuwa na mamlaka ya bunge letu kutunga katiba mpya. Mamlaka ya bunge siku zote yamekuwa ni mamlaka ya kuamend, ni amendment powers. Sasa ninafahamu na mnatakiwa mfahamu kwamba katika hali halisi throughout our history bunge limetunga katiba. Katiba ya mwaka 62, katiba ya jamhuri. Katiba ya kwanza ilitungwa na Waingereza, ilitungwa na Privy Council na ikapitishwa kwa sheria ya uhuru ya bunge la Uingereza. Katiba yetu ya jamhuri ya mwaka 62 ilitungwa na bunge, lile bunge la uhuru. Walipitisha sheria, sio katiba. Walipitisha sheria inaitwa Constituent Powers Act, sheria ya mamlaka ya kikatiba, na yalilipa bunge mamlaka ya kupitisha, ya kutunga hiyo katiba ya jamhuri. Ilitengenezwa sheria mahususi kwa ajili ya kutengeneza hiyo katiba ya jamhuri. Iliisha katiba ya jamhuri ilipotengenezwa na yale basically mamlaka ya bunge la mwaka 60 65 yakaishia pale. Katiba ya mwaka 65, katiba ya mpito. Katiba ya mpito ilipitishwa na bunge la Jamhuri ya Muungano, ilipitishwa kama sheria ya kawaida. In fact inaitwa ni act. Katiba huwa haziitwi acts.
Ndio.
The Interim Constitution Act 1965. The moment ukiita ni act, hiyo sio katiba, hiyo ni sheria ya kawaida. Kwa ilipitishwa kama sheria ya kawaida mwaka 65, na bunge limekaa, kuna mawaziri, kuna kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, waziri mkuu na mawaziri na nafasi zao, na wabunge na nafasi zao. Huo ni utaratibu wa kawaida wa kutunga sheria za kawaida, sio utaratibu wa kutunga au kubadilisha katiba. Marekebisho mengine yote kuanzia mwaka 65 mpaka 77 yalifuata utaratibu huo huo wa kupitisha mabadiliko ya katiba kama utaratibu wa kawaida wa kutunga sheria.
Badala ya kubadilisha bunge kuwa a constituent assembly. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya sasa mwaka 77 imepitishwa kama sheria ya kawaida. Waziri Mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Edward Sokoine ka introduce muswada kwa hati ya dharura, kazungumza maneno yake pale. Masaa mawili baadaye tuna katiba mpya imepitishwa kama sheria ya kawaida ya bunge na inaenda kusainiwa na rais. Katiba huwa haisainiwi na rais, kwa sababu katiba ni tendo la wananchi wenyewe kuweka utaratibu wao wa kujitawala. It does not require consent. It does not require presidential assent. Unanifahamu?
Ndio.
Na mabadiliko yake yote mpaka sasa yamekuwa yanapitishwa kama sheria ya kawaida ya bunge. Sasa huo sio utaratibu wa kupitisha mabadiliko ya katiba, sio utaratibu wa kupitisha katiba mpya. Tumefanya uhuni sana katika historia yetu yote ya kikatiba tangu uhuru. Katiba inatakiwa itengenezwe na bunge maalum. Hawa wa kikosi kazi hawa wanapendekeza katiba ipitishwe na bunge hili la Tulia Ackson. Maana yake ni kwamba wanataka katiba mpya ipitishwe kama ambavyo imepitishwa miaka yote tangu mwaka 62. In other words, ipitishwe kwa utaratibu ule ule uliotufikisha hapa, uliotukwamisha mpaka leo tulipo. Kuna katiba mpya hapo?
Hamna. Sio kwa bunge hilo.
Sio kwa utaratibu huo.
Ndio.
Utaratibu unatakiwa uwe tofauti. Again, nitumie mfano wa Kenya ambao ni jirani na mfano wa karibu zaidi.
Ndio.
Katiba ya sasa ya Kenya ya mwaka 2010 ilipitishwa na bunge maalum, kwa sababu katiba huwa zinapitishwa na bunge maalum, na bunge maalum sio bunge la hili la kawaida la kina Ndugai, la kina mnawafahamu kina Kibajaji, kina.
Tunatulia.
Sasa bunge maalum la Kenya lilikuwa na wabunge 666. Kati yao wabunge 222, theluthi moja walikuwa ni wabunge walilokuwa bunge la wakati huo. Theluthi mbili wabunge 444 waliobaki, theluthi mbili walikuwa ni wawakilishi wa asasi za kiraia, makanisa, misikiti, nini, everyone else, kwa sababu a constituent assembly inatakiwa isiwe ni bunge la kawaida. Bunge la kawaida, bunge hili mamlaka yake sio ya kuua katiba hii, halina mamlaka ya kuua katiba hii, lina mamlaka ya kuirekebisha, kuifanyia amendment. Halina mamlaka ya kuirepeal. Huwezi ukaua aliyekuzaa. Bunge limezaliwa na katiba hii, haliwezi likaiua likatengeneza kitu kingine. Kwa hiyo huu utaratibu ambao unapendekezwa na hawa wapambe ni utaratibu wa kisisiemu wa miaka yote. Unatuletea katiba mpya?
Hamna, nitakuwa ni hiyo hiyo tu.
Itakuwa ni yale yale.
Kwa hiyo nachosema ni kwamba utaratibu lazima uwe tofauti wa kuipata, lazima uwe tofauti na nini, na utaratibu ukiwa tofauti na watu hao watakao itengeneza lazima wawe tofauti, na kukiwa na utaratibu tofauti na watu tofauti, kutakuwa chances za kuwa na katiba tofauti na hii ya sasa itakuwa kubwa sana.
Ndio.
Watu wetu wanafikiria kwa timetables na nini, wanashindwa kufikiria in terms of the process.
Kwa maana gani?
Ukifikiria kwa maana ya utaratibu unaotakiwa ili iwe mpya kweli, utagundua kwamba actually hizo timetable zenu hazina maana yoyote. Utagundua kwamba kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa ajabu, inahitaji aina tofauti ya siasa, inahitaji aina tofauti ya madai, inahitaji tuingie barabarani na mitaani tufanye siasa za katiba mpya. Hii ya kufikiria kwamba kabla ya 2025, this is thinking in electoral terms, not thinking in terms of transformation ya nchi. Inaweza ikapatikana mwaka ujao tukitaka, tukiwa tayari kutimiza wajibu wetu wa kuhakikisha inapatikana. Haitakuja kwa maombi, haitakuja kwa kusubiri, itakuja kwa kudaiwa na kupiganiwa.